Hello, mambo vipi? Karibu Vivi Kitchen uweze kujifunza mafunzo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa. Kama ni mgeni, karibu sana na kuomba uweze kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Na kama ni mwenyeji, hongera sana, tuendelee kujifunza mafunzo mbalimbali yanayojiri katika chaneli hii. Natoa mafunzo mbalimbali ambayo atakusaidia kuweza kujiajiri na kuongeza kipato chako. Mafunzo ambayo natoa ni mafunzo ambayo yanatumia malighafi za kawaida kabisa ambazo zinatuzunguka katika mazingira yetu. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua leo kuweza kuanza. Na leo nimekuletea upishi mzuri kabisa ambao nilikuahidi kwamba nitakuletea upishi huu wa utengenezaji wa unga wa ubuyu. Mahitaji yako, utatakiwa kuwa na unga wa ubuyu gramu 800, sukari kilo 1, maji lita 1, rangi kijiko kimoja, ladha utakadiria, pamoja na baking powder kijiko kimoja cha chakula. Utaanjika maji yako jikoni na baada ya hapo utaweka pamoja vyote, sukari, rangi pamoja na maji yako, utabandika jikoni, utaacha yachemke. Ukiona hatua imefika ya kuchemka, unakuwa kama vizito kama jinsi ambavyo unaona kwenye video yangu, utakavyokoroga, ukikoroga kwa mwiko inakuwa inamiminika kwa uzito, na ukigusa kwenye kidole chako inakuwa kama vile ina natanata. Kwa hiyo baada ya hapo utatia ladha yako. Ukishamaliza kutia ladha yako, muda huo tayari unga wako umeshauandaa, umeuandaa unga wako ambapo huo unga umeshachanganya tayari na baking powder. Kwa hiyo ukishaona tayari rojo lako limeshachemka vizuri inavyotakiwa, linamiminika kwa uzito, basi unachotakiwa ni kutia unga wako kwa wakati mmoja. Utaendelea kukoroga, punguza moto, maana utakorogea ndani ya jiko. Kwa hiyo utapunguza moto wako, utakoroga haraka haraka, utaendelea kukoroga kusonga vizuri ili unga uweze kuchanganyikana. Baada ya hapo utashusha chini, maana utaunguza. Kwa hiyo ukishakoroga, ukiona kwamba umeanza kuchanganyikana, utashusha haraka haraka, utaweka chini kama jinsi ambavyo unaona hapa mimi nimeweka chini, nimeweza kukorogea chini. Kwa hiyo endelea na hilo zoezi la kukoroga mpaka pale unga wako uchanganyikane vizuri kabisa, ukae level moja, uwe na rangi moja. Utachanganya vizuri kama jinsi ambavyo unaona hapa mimi nachanganya. Tayari unga wangu uko tayari kabisa. Changanya, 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 changanya. Zoezi hili unatakiwa uwe haraka sana. Yaani usikae kizembe kizembe. Yaani unatakiwa mkono wako ufanye kazi haraka haraka, usiende polepole. Ukienda polepole utajikuta unga wako umekuwa na rangi mbili, unga mweupe na unga mwekundu. Bidhaa yako ikiwa tayari, unaona utakuwa umeshaandaa vifungashio vyako. Ikiwa tayari bidhaa yako, basi utaacha iweze kupoa kabisa, na baada ya hapo utatafuta vifungashio vyako uweze kufungasha. Vivi Kitchen natoa mafunzo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, karanga za mayai, halfcake, kashata za karanga pamoja na maandazi ambayo yanakaa kwa muda mrefu. Ili uweze kujifunza mafunzo haya, naomba uweze kunitafuta WhatsApp, uweze kulipia ada kidogo, uweze kupata mafunzo hayo. Ujuzi hauozi. Ujuzi hauozi. Kubali kuwa mwanafunzi kila siku, ongeza ujuzi. Hata kama unajua kidogo, ongeza ujuzi. Hata mimi bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo nikiona kwamba kuna mafunzo ambaye yanaweza nikaweza nikaongeza ujuzi, Basi nalipia ada, najifunza, naongeza ujuzi. Kwa hiyo kuna vitu baadhi ambavyo unaweza ukawa unavijua, lakini vingine huvijui, ama unatengeneza bidhaa ambayo sio bora. Unajua kutengeneza lakini utengenezaji wako unakuwa sio bora. Kwa hiyo nakukaribisha sana uje uweze kupata ujuzi hata kama unajua, lakini nafikiri kuna kitu ambacho unaweza kujifunza kutoka kwangu. Nina wanafunzi wengi ambao tayari wameshajifunza mafunzo haya ya utengenezaji wa ubuyu wa vipande, ubuyu wa kawaida, ubuyu wa Zanzibar kwa ubora, na wanatikisa soko popote pale walipo kwenye mikoa yao. Kwa hiyo wako vizuri. Kwa hiyo nakukaribisha na wewe ungana nami uweze kupata ujuzi. Tikisa soko ukiwa na mafunzo au ukiwa na ujuzi kutoka kwa Vivi Kitchen. Vivi Kitchen nipo kwa ajili yako na kusogezea fursa ambazo zitakusaidia kuweza kujiajiri. Unajiuliza namna gani unaweza kupaki ubuyu wako wa unga? Ni rahisi sana. Tafuta vifungashio vyako vile vimfuko, unapaki kwenye vimfuko vyako, kwenye vimfuko utaangalia kwa mwishoni kwenye video nimeonyesha jinsi ambavyo nimepaki. Kwa hiyo kwa kila nani utakavyopaki kwenye vimfuko vyako utakuwa unaweka kijiko kimoja cha chakula. Ukiona kwamba unahitaji kuongeza kidogo unaweza kaongeza, lakini kipimo ni kijiko kimoja cha chakula ambacho utauza kwa shilingi 100 100. Ni wewe sasa utakavyoamua kwamba utatumia kipimo gani kulingana na wateja wako. Lakini na huu unga wa ubuyu unapendwa sana na watoto kwa sababu unajua tena watoto wanapenda kulambalamba vitu. Kwa hiyo angalia soko lako kwamba linahitaji vipi. Unaweza kupaki pia kwenye vikopo vile vya 500 500 ama vya 1000, ni wewe utakavyoona kwamba je, faida unaweza kupata. Lakini kipimo ni kijiko kimoja cha chakula kwa shilingi 100. Kwenye description nitakuwekea video ambayo inaonyesha namna gani unaweza kuandaa unga wa ubuyu. Kuna video ambayo nitakuwekea ambayo inaonyesha namna ya kuandaa unga wa ubuyu kwa urahisi zaidi ili usiweze kupata shida. Kama utakuwa na ubuyu wako, basi unaweza kuandaa unga wa ubuyu na ukaupata kwa urahisi zaidi. Tayari bidhaa yako itakuwa iko sokoni, unapaki kama hivyo na ndio unauza kwa jumla ama rejareja. Ni wewe jinsi ambavyo utaamua.